Ushanikamilishia mzigo wangu. Ikiisha nitajua mimi nikufanyie nini.
Au nataka tupelekane kisheria sheria?
Baridi askari wangu
Sema nini wanangu? Nataka tukakitimue hapo kitaa kati hapo. Nasikia kuna
Wapi?
kitaa kati hapo kwa mzee Mseleleko.
Unajua muda mrefu sana sijalishuhudia tundu kama hili.
Uacha kusapoti ujinga wewe. Yaani mimi hapa najua mnaleta mishi kwa tukapige kazi tupate hela. Mnaongea masuala ya dundo, si ndio? Wewe kaa hivi fresh baba. Endeni wenyewe kwenye dundo. Mimi nataka mishi za hela sio mambo ya madundo.
Mtoto anadharau.
Mbona ili eneo ukitizama ni kubwa na ile ulotaka ni ndogo?
Ah. Wewe bwana, watu wanasema hakika ni la kwangu.
Halina ukorofi kabisa.
Aya, alafu kitu chengine tu nikukumbushe, yani ili swala sisi si wa muda mrefu bwana, sisi hapa madalali.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anapotaka kitu tunampa kitu bora zaidi.
Sawa sawa.
Mimi nakusikiliza wewe tu kwenye upande wa mali wewe.
Basi mimi naona tusicheshe muda. Mimi naona kinachofuata nikupe tu mzigo, mambo mengine yafuate.
Yaani sasa unatakaje? Yani wewe tumalizane hapa hapa au
Vyovyote unavyotaka, lakini cha muhimu mimi nitakupa cheki. Maana sasa mambo yameendelea bwana.
Kwa hiyo hatuaminiani?
Mambo yameendelea na nakupa cheki, lakini cha muhimu mpaka tukaandikishane mimi na wewe.
Unanichelekesha yani hapa mwenyewe. Leo nakamata hela leo. Mtaa utanikomaje? Mie bwana. Basi sawa tu tukaandikishiane.
Eh.
Nisha.
Nabe mume wangu.
Kidogo leo na surprise. Nilifanya hijra kidogo, nilienda kumtembelea bi mkubwa kule, kwenda kwa ajili ya kumsalimia, lakini pia nilienda kwa lengo la kumpa taarifa la ugeni uliokuwepo. Amefurahi sana, lakini pia anakusalimia. Mizali limekuwa hivyo kwetu sisi, akipatikana mwanamke na ukapatikana ujauzito wa kwanza, ni lazima uende ukapate kinga kwa ajili ya kumlinda mtoto aliyekuwa tumboni.
Maimuna, nimekuita nataka tuzungumze. Na ndio maana sikutaka mwanachama yoyote ajue. Hivi unajua Nisha ni mjamzito?
Nisha mjamzito?
Nilishangaa kama unavyoshangaa wewe sasa hivi.
Bikauva. Leo hiyo naambia Nisha mjamzito.
Kwa hiyo kesho asubuhi, Mungu akipenda, tunatakiwa twende kwa bi mkubwa kule kwa ajili ya kufanya hizo process. Maana sio ombi, ni lazima. Kwa sababu mila yetu, akipatikana mke na ikawa mimba ya kwanza, basi ni lazima ipatikane kinga yake huyo mtoto aliyekuwa tumboni.
Kwanza mume wangu nakushukuru sana kwa familia yako kunijali kiasi hiki.
Asante.
Sina pingamizi lolote. Maana yetu ni kumlinda mtoto aliyekuwa tumboni. Asante sana mume wangu.
Usijali my wife, my love, my sweetheart, my carpet, majina yote.